Ilikuwa ni mahindi, tumenunua mahindi debe 5, kwamba vijana wasogeze wa vijana. Hitaji lake ilikuwa ni mahindi, kikundi kimenunua mahindi debe 5 na sabuni pia. Ndugu yetu namba 4 ni mahitaji ya nyumbani, sabuni, sukari na mchele. Anaitwa Maria Changa. Maria Changa. Maria Changa ni bibi mzee kabisa ambaye hajiwezi, anafadhiliwa na baba wa mtoto huyu. Kwa baba wa mtoto ambaye wanamlea ndio amekuja kupokea mahitaji yake.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi.
Ndugu yetu cha Magadini ni kiwete. Kiwete anashindwa kutembea, hivyo ndugu yake wa karibu amekuja ni kwa niaba. Hitaji lake ilikuwa mchele, sabuni na sukari. Ambao vikundi viliwapitia. Wafuatao ni wanafunzi wa
Asante studio.
Wapi? Taratibu ya shughuli inakuja. Ongeza vigelegele vya kutosha, vigelegele vya kutosha. Na taratibu.
Asante.
Wewe mimi mwanachama. Nataka kutoa ndugu zangu, ni muhimu sana.
Swali la pili. Swali la pili. Tunasema kwamba tuko 450. Lakini ukiangalia hapa kuna watu wana wanachama pande zote mbili. Na hao watu kuna majina yapo Tugeza, kuna majina yapo Faraja. Kwenye kunufaika wananufaika vile vile, lakini kwenye mchango ni 30,000. Je, majibu yake ni yapi?
Naomba tumpe majibu sasa, ili tuendelee na upande mwingine. Jamani, tuelewane. Swali la kwanza, sisi pia wakati tunafanya haya marekebisho, hayo mawazo aliyosema mwenzetu yalikuja. Naomba tuelewane. Mtu ni mwanakikundi, amepata changamoto ya msiba akanufaika, lakini baadaye yawezekana amepata changamoto huko makusudi akashindwa kuendelea kuwa mwanakikundi kwa maana ya kutoa michango aliyopewa. Mimi nikawauliza wenzangu, ni mimi nimenufaika, sisitolee mfano mtu mwingine. Mimi nimefiwa labda na baba yangu nikanufaika, baada ya miezi 3 nikashindwa kuendelea kulipa michango, mkaniondoa, mkasema rudisha hela tulizokupa ulizonufaika nazo. Nikasema sina, mkanipeleka mahakamani. Mnaenda kufungua kesi mahakamani ya yaani tumefungua kesi mahakamani sasa, mtu tulimpa rambirambi ameshindwa kuendelea, lakini tunataka rambirambi yetu arudishe, itakuwa sawa? Tumeingia humu kwa hekima na ni watu wazima.
Kama kikundi kitakushinda mwenyewe, umeamua kuacha, utatuelewaje? Jamii itatuelewaje? Tulioingia wote ni watu wazima, na tangu tumeanza kesi ya namna hiyo haijatokea. Kwa hiyo tusitafute vitu vya kutengeneza. Alichosema mwenzetu ni kizuri, lakini kibinadamu lakini hapa amekuja amechangia shilingi 30,000. Je, ni haki? Sisi viongozi tuliona ni haki. Kwa nini ni haki? Huyu mtu yuko pande zote mbili, lakini anapokuja kwenye mkutano hapa anakuja yeye peke yake, haji na mwakilishi kwamba nafasi yangu ya Together nimeleta mtu mwingine, huyu hapa, anakuja mwenyewe. Na vikundi vyetu katiba inasema mambo ya ndani ni siri. Ndio maana hata ambaye ameshindwa kufika leo, wako walioomba kuleta wawakilishi, tumewambia kwa wawakilishi sisi hatuwaruhusu. Kama huna nafasi hutaruhusiwa kuingia kwenye mkutano wetu. Kwa huyu amelipa shilingi 30,000 kwa sababu 30,000 ndio tunayotumia kumhudumia yeye pamoja na mambo mengine. Ukisema alipe shilingi 60,000 anakuja kunufaika yeye peke yake, sawa na yule shilingi 30,000. Chakula utakachokupa wewe 30 ndicho utakachompa na yeye huyo ambaye yuko pande zote mbili. Kwa yeye alipe shilingi 60,000 wakati anayekuja ni yeye peke yake. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni haki kwa sababu huyu mtu yuko peke yake. 450 tunayozungumza ni 450 kwa sababu Together wakisimama peke yao wanajua wako 200 bila kujali huyu yuko huku yuko na huku. Unapokuja Faraja tunajua wako 250 bila kujua kwamba mmoja yuko Faraja na yuko Together pia. Tunaripoti hiyo 450. Na ndio maana kwenye kunufaika ukiacha mkutano, ikitokea mtu amepata changamoto yuko Faraja na Together ananufaika mara mbili, kwa sababu kwenye mkutano ataingia peke yake, hawaingii wawili. Hiyo iko sawa sawa, ibaki hivyo. Mwingine Mtila MC na
Lakini mimi nataka nijazie kwa kutoa mawazo, ni namna gani ambao sasa watu tunaweza tukawa na namna fulani ya kuturudisha rudisha, sababu mtu kama aliyenufaika kuna muda kama alivyosema mjumbe anaanza kuwa na kamoyo fulani kakumtoka toka hivi kakukaa. Sasa kwa nini sheria inasema nisipotoa naenguliwa, alafu mtu alishanufaika? Mimi nilikuwa nawaza hivi, na hata ushauri umetolewa na mkuu wetu wa wilaya kwamba tuendelee kukiboresha kikundi chetu. Tunakiboresha kwa namna gani? Basi tusiishie kwenye misiba tu, ifike wakati sasa tuwe na sisi na vitu vyetu. Hiki ndio kikundi cha kwanza wilaya ya Songwe kikubwa. Sasa na mke wako hamna hata mbuzi.
Asante studio. Asante sana. Kwa nataka kusema ndugu zangu, mkiona kuna fungu tumelipata kwa wadau, chachu kubwa ilitoka hapa. Nilikuwa na test tu mtano. Akaahidi 600,000, nikaiangalia kama ni 60,000, nikairudia tena ikawa 600,000. Mtu wa kwanza kuona aibu nilikuwa mimi mwenyewe. Nikatoka na mimi kwenye 500,000 nikapanda nikafika 700,000. Kwa hiyo kwa kweli humu ndani tuna watu wana upendo wa kweli wanaoishi kwa vitendo. Huyu kusengenya watu. Na humu ndani mna matajiri wakubwa, huyu hawafikii. Lakini kwa nini ametoa? Ameguswa na hili tukio. Kwa unaipenda? Tutaomba wewe na mama mtatuwakilisha sisi wengine wote ambao tuliwaunga mkono kuchangia. Viti vyenu vitakuwa hapa. Msirudi tena kule mlikokuwa. Asante. Katibu Michael waongoze wapi hapo wakae wapate viti viwili hapo. Kwamba tulipokusanya milioni 18 plus, yes, tukasema tuna tukio kubwa la kukutanisha watu wengi tarafa nzima kama hivi ambavyo tumekutana leo. Lakini tukajiuliza,